Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara yangu kwa kushirikiana na wizara inayosimamia masuala ya uvuvi katika Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imefanya doria za anga katika Bahari Kuu ya Tanzania kwa saa 144 ili kudhibiti uvuvi haramu. Vile vile mamlaka imeshiriki katika doria za kikanda za majini chini ya uratibu wa Sekretariati ya nchi wanachama wa Kamisheni ya Bahari ya Hindi, Indian Ocean Commission. Katika ukaguzi huo meli zote zilikidhi masharti ya leseni za uvuvi wa Bahari Kuu ya Tanzania. Aidha, leseni 88 za uvuvi wa Bahari Kuu zilitolewa na kuingizia dola za Kimarekani milioni 1,863,470 ambayo ni sawa na takriban shilingi bilioni 3.3 ikiwa ni ada za leseni za meli za uvuvi kutoka mataifa mbalimbali. Vile vile mamlaka ya uvuvi wa Bahari Kuu imeingia kwenye makubaliano na taasisi ya utafiti wa uvuvi TAFIRI kufanya utafiti wa kutambua maeneo muhimu ya uvuvi ili kuwasaidia wavuvi kutambua maeneo yenye rasilimali nyingi katika Bahari ya Hindi kwa lengo la kuwapunguzia gharama za kutafuta samaki baharini. Pia mamlaka imeingia kwenye makubaliano na TAFIRI ya kufanya tathmini ya vifaa maalum vya kuvutia samaki kwenye maji vilivyowekwa kwenye maji ya kitaifa. Katika mwaka 2015-16 mamlaka pia itashiriki katika kufanya mapitio ya sheria na kanuni za uvuvi wa Bahari Kuu na kuboresha mfumo wa kufuatilia meli zinazovua katika Bahari Kuu. Vile vile kwa kushirikiana na wakala wa elimu na mafunzo ya uvuvi kampasi ya Mbegani itatoa mafunzo ya uvuvi kwa wa Bahari Kuu, kuendesha doria za anga na itahamasisha wadau kuwekeza kwenye uvuvi wa Bahari Kuu. Aidha, mamlaka itaendelea kushirikiana na nchi wanachama wa kamisheni ya usimamizi wa uvuvi wa samaki aina ya jodari katika Bahari ya Hindi, mashirika ya kikanda na kimataifa katika usimamizi na matumizi endelevu ya rasilimali za uvuvi wa Bahari Kuu na usimamizi wa mazingira. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 2014-15 wizara imeendelea kusimamia na kuhifadhi rasilimali za uvuvi kupitia kitengo cha hifadhi za bahari na maeneo tengefu MPRU. Doria zenye jumla ya siku kazi 362 zilifanyika katika eneo la kilomita za mraba 2000 kwa lengo la kudhibiti uvuvi haramu kwenye hifadhi za bahari tatu na maeneo tengefu 15. Wizara imeendelea kukiimarisha kitengo kwa kuwawezesha watumishi kuhudhuria mafunzo na kukipatia vitendea kazi. Aidha, miundombinu ya utalii imejengwa katika kisiwa cha Toteni, Tanga na Mbudi ya Dar es Salaam. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 2015-16 kitengo kitafanya doria zenye siku kazi 400 zinazolenga kudhibiti matumizi haramu ya rasilimali za bahari, hususan uvuvi haramu katika hifadhi za bahari na maeneo tengefu. Vile vile kitengo kitaendelea kufanya shughuli za uperembaji katika maeneo yaliyohifadhiwa ikiwa ni pamoja na ushirikishwaji wa jamii katika usimamizi endelevu wa rasilimali za uvuvi. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara imeendelea kuhamasisha sekta binafsi kuwekeza katika uvuvi ikiwemo kuanzisha viwanda vya kuchakata samaki. Hadi sasa viwanda 48 na maghala 84 ya kuhifadhi mazao ya uvuvi vimeanzishwa. Aidha, wizara imeboresha soko la Kansanga Sumbawanga na miaro 31 ya kupokelea na kuhifadhi mazao ya uvuvi katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya soko la ndani na nje ya nchi. Pia wizara Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kuvutia uwekezaji katika sekta ya uvuvi, wizara pia inaendelea kuweka mazingira mazuri na kuboresha miundombinu ya uvuvi. Aidha, wizara inaendelea na utaratibu wa kumpata mshauri elekezi wa kufanya upembuzi yakinifu kwa ajili ya ujenzi wa bandari ya uvuvi ambapo hadidu za rejea zimeshaandaliwa. Shukrani. Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla ya kuhitimisha hotuba yangu, napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru wale wote waliochangia kwa namna moja au nyingine katika kuwezesha wizara yangu kufanikisha majukumu yake. Napenda kuzitambua na kuzishukuru nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika, Umoja wa Nchi za Ulaya, serikali za Australia, Austria, Brazil, Canada, Jamhuri Hispania, Iceland, Ireland, Japani, Jamhuri ya Watu wa China, Israel, Korea Kusini, Marekani, Misri, Norway, Poland, Sweden, Ubelgiji, Ufaransa, Uholanzi, Uingereza, Ujerumani na Uswizi, pamoja na mashirika ya Umoja wa Mataifa ya FAO, IAEA, UNICEF, UNDP, UNIDO na WHO na mifuko ya kimataifa ya GEF na IFAD kwa kuchangia katika maendeleo ya sekta za mifugo na uvuvi. Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile nazishukuru taasisi za kimataifa ambazo ni pamoja na Benki ya Dunia, Benki ya Maendeleo ya Afrika, Shirika la Kimataifa la Ushirikiano wa Japani, Shirika la Kimataifa la Ushirikiano la Jamhuri ya Korea, Shirika la Msaada ya Ireland, Shirika la Msaada ya Marekani, Shirika la Msaada wa Australia, Idara ya Maendeleo ya Kimataifa ya Uingereza, Taasisi ya Rasilimali za Wanyama ya Umoja wa Afrika, Shirika la Afya ya Wanyama Duniani, Shirika la Maendeleo ya Uswizi, Shirika la Ushirikiano wa Ujerumani, United Nations University, Shirika la Maendeleo Denmark na Shirika la Kimataifa la Maendeleo ya Sweden kwa michango yao katika kuendeleza sekta za mifugo na uvuvi. Pia nashukuru mashirika na taasisi za hiari za Bill and Melinda Gates Foundation, ASARECA, NEPAD, International Livestock Research Institute, ILRI, WWF, IOC, Swordfish, Heifer Project International, Overseas Fisheries Cooperation Foundation of Japan, VetAid, Care International, Oxfam Wellcome Trust, World Vision, Farm Africa, Land O'Lakes, Building Resources Across Communities, World Society for Protection of Animals, Global Alliance for Livestock and Veterinary Medicine, Institute for Security Studies, International Land Coalition, British Gas International, SeaSense, Indian Ocean Tuna Commission, International Whaling Commission, Smart Fish na Marine Stewardship Council. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kutoa shukrani zangu za pekee kwa wananchi wote, hususan wafugaji, wavuvi na wadau wengine kwa michango yao katika kuendeleza sekta za mifugo na uvuvi nchini. Nachukua nafasi hii kuwaomba waendelee kushirikiana nasi katika kuendeleza sekta za mifugo na uvuvi nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimalizie kuwashukuru kwa dhati sana Katibu Mkuu Dr. Yohana Budeba, wakuu wa idara na vitengo, taasisi na watumishi wote wa wizara kwa ushirikiano wao katika kutekeleza majukumu tuliyopewa na taifa na kufanikisha maandalizi ya bajeti hii. Bajeti ya mwaka wa fedha 2015/16. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2015/16 wizara inaomba bunge lako tukufu likubali kupitisha makadirio ya matumizi ya Wizara ya Maendeleo ya Mifugo na Uvuvi ya shilingi bilioni 68 milioni 810 374 elfu kama ifuatavyo. Shilingi bilioni 46 milioni 158 922 elfu ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Kati ya hizo shilingi bilioni 30 milioni 50 702 elfu ni kwa ajili ya mishahara ya watumishi na shilingi bilioni 16 milioni 108 220 elfu ni kwa ajili ya matumizi mengine OC. Shilingi bilioni 22 milioni 651 482 ni kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo. Kati ya hizo shilingi bilioni 22 ni fedha za ndani na shilingi milioni 651 482 elfu ni fedha za nje. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba tena nitoe shukrani zangu za dhati kwako wewe binafsi na kwa waheshimiwa wabunge kwa kunisikiliza. Hotuba hii pia inapatikana katika tovuti ya wizara kwa anwani ya www.mifugouvuvi.go.tz. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na hotuba hii nimeambatanisha randama ya mpango na bajeti ya wizara kwa mwaka 2015/16. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa hoja.